Kiburi. Kiburi cha mazoea cha kuto kuiheshimu Yanga kwamba ni miongoni mwa timu kubwa Tanzania. Wakaenda na falsafa ya Yanga ile ambayo iliyokuwa ina usajili wa kuungaunga ndani ya misimu minne. Azam wameshindwa kuiheshimu Yanga ya msimu huu. Ina Yannick Bangala, ina Aucho, ina Mayele ambaye ni mfungaji wa pili ligi ya Kongo mara mbili mfululizo. Lakini ukizungumza kule nyuma tuna kipa ambaye mpaka sasa hivi anaongoza kupiga pasi nyingi kuliko wachezaji waliosajiliwa ndani ya Simba Sports Club. Huyu kipa kwanza ni bahati kwa wanayanga kumpata aina ya kipa huyu anayetoka kucheza Afrika Magharibi Mali na kuja kucheza Young Africans. Leo hii imewafanya hata mabeki wa Young Africans wanajiamini, wakina Mwamnyeto, wakina Dickson Job ambao tulikuwa tunaona ile uwezo wa kujiamini walikuwa wanashindwa kuwa nao kwa sababu ya madaraja ya makipa ovyo waliokuwa wanacheza Yanga, walikuwa wana utulivu. Alikuwepo Metacha Mnata pamoja na Shikalo. Wao wakirudishiwa mpira wanabutua mbele. Wakibutua mbele maana yake ni kwamba walikuwa wanawachosha mabeki kwa sababu mpira ulikuwa unarudi tena Yanga wanashambuliwa. Lakini leo hii Mwamnyeto akiwa ili arelax anadiriki kuchukua mpira anamrudishia kipa wa Yanga. Kwa sababu kipa wa Yanga ni ball control, ball balance, ball position. Anauchukua mpira, anaangalia amuanzishe nani. Kwanza tunapata bahati kubwa sana wa Tanzania kupata daraja ya Khalid Aucho. Huyu mchezaji Khalid Aucho kwanza alikuwa anatakiwa na klabu ya Simba. Mwalimu Kashasha kabla hajafa aliwahi kumsifia Khalid Aucho akasema Khalid Aucho ni sawa na propeller shaft la meli ambayo liko chini ya bahari. Yaani linafukua tu. Ni hatari ndugu mwandishi wa habari. Mashine ile kuipata wana Young Africans. Yaani ni hatari. Leo hii hakuna Tanzania mchezaji mwenye daraja la Khalid Aucho. Ukimpelekea pasi mbaya na kurudishia pasi ya upendo, pasi nzuri. Tuna kocha ambaye ni profesa. Alipokuja na falsafa yake akasema, wana Yanga mnipe muda basi japo miezi mitatu nisuke hichi kikosi. Yaani juzi baada ya kumfunga Azam, kocha wa Yanga anasema katika kukisuka kikosi mipango yangu katika 100%, yani mpaka sasa hivi Yanga imecheza 45% tu. Yani Azam anakufa mbili, Yanga imecheza 45%. Kama Nabi malengo yake ya kuisuka Yanga icheze kwa 100%, kuna mtu atapigwa 12 uwanja wa Taifa pale. Kwa sababu gani? Yanga sasa hivi unaifananisha na gari aina ya Samtrela. Unajua gari kubwa aina ya Samtrela ina gia 16. Samtrela ikitembea gia namba 3 unaweza ukasema haina mbio. Lakini ikikamilisha gia namba 16, chochote kilichopo mbele kikae pembeni. Yanga sasa hivi inavyocheza kama ni Samtrela ndio kwanza gia namba 3, gia 16 bado. Kwa sababu aina ya madaraja. Umepata bahati kupata wachezaji aina ya kina Juma Shabani kuja kucheza. Mwenyekiti, mwandishi wa habari, Juma Shabani bado hajaonyesha makucha yake. Yaani pale Yanga sasa hivi Juma Shabani pale kuna goli zake. Unapozungumza Jesus Moloko, wapinzani wetu walimbeza. Lakini sasa anaanza kuonyesha. Juzi Azam ameingia na game plan kumkaba Faisali. Lakini kocha wa Yanga Profesa alishaandaa mfumo huo kwenye mazoezi. Timu ikija ikizani Yanga inamtegemea Faisali, kocha anakuja na falsafa na mbinu nyingine. Magoli yanatokea pembeni sasa hivi. Sasa leo hii wakimkaba Mayele, leo hii ndani ya Yanga atakuja kufunga hata Dickson Job.
Nikiangalia kwa upande wa Simba katika hizi mechi 4 za ligi kutoka ilivyoanza, naona walichokivuna, walichosajili ndio kinachowagharimu. Wamesajili wachezaji ambao uwezo wao wa kawaida. Sio kwamba ni wachezaji wabaya, ila sio bora. Ni wachezaji wa kawaida sana. Na ndio maana wengi wanaanzia benchi, wengine hata nafasi kabisa hawapati. Unaona bwana. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa kinachohukumu. Wameuza, wametoa wachezaji wawili, lakini wamesajili wachezaji wengi ambao wengi hawana tija. Pengo la Chama ndio pengo kubwa ambao Simba linahukumu. Na hii kuliziba kwake ni kazi, sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Wakiwa watulie, watumie nguvu kubwa, lakini sio kwa miaka miwili mitatu. Kwa miaka miwili mitatu watuachie tu. Kwa Yanga yetu, kwa jinsi tunavyoangalia, yani wala haina shida. Ndio maana ukisikia mtu anakuambia ligi mwaka huu ngumu, ligi mwaka huu ngumu, ujue huyo kaangalia mechi ya Simba. Lakini kama uangalia mechi ya Yanga, hamna ligi nyepesi kama mwaka huu. Tuachukua ubingwa mapema sana. Yani kabla hata mechi 10 za mwisho, yani bado tunapita kama point 10 na kitu hivi tunachukua ubingwa mapema kabisa. Yani ukisikia mtu anakuambia mechi mwaka huu ngumu kweli, kwa sababu Azam kaeka pesa. Ujue ushabiki akashanga mechi ya Simba kama jana, anajua mechi kweli ngumu. Lakini ukiangalia mechi ya Yanga, mechi ngumu kama Yanga na Simba ile ambayo Mayele anatia goli. Ukiangalia mechi ya Yanga na Azam ya juzi ambayo Mayele anawafunga na ule Morocco.
Juzi tulitamani hata mechi tena mechi nyingine ya Champions League tumalize pale pale, kwa sababu mechi nyepesi, ligi yani ligi mwaka huu ni nyepesi mno kwa upande wetu. Na mpira sio mgumu, mpira mwepesi sana. Kwa mimi kwa upande wangu, ndugu zangu wa Simba wajitahidi tu wavumilie. Sisi tulivumilia miaka 4 tukatengeneza timu. Wao pia wakumbuke, wengi juu mashabiki wa Simba wameanza kuipenda Simba hivi tu ya Mo. Walikaa miaka 5 mfululizo bila kuchukua kombe. Sisi tulitamba miaka 5 hapa, ndani ya miaka 5 tumechukua bingwa mara 4. Sisi tulitamba fulani walipata miaka 4 ndio tulipata sisi. Yaani mpira ulipiga wao wa chama ndio tulipiga sisi mpaka mpatena kina Kamusoko. Ya kocha nani yule Hans. Kwa sasa hivi ni zamu yetu. Sasa hivi tuna Nabi, tuna kocha bora na tuna wachezaji bora jamani. Wasije yuko Yanga wanaanza kikosi cha kwanza ukimpeka hata Simba pale. Yaani wa Simba hata mmoja hakuna wa kuchukua pale namba. Yupi nitaje hata mmoja? Eh? Hakuna. Sasa Simba sasa wamtegemea Kibu Dennis. Jamani, Kibu Dennis katokea Mbeya City. Kumbuka Kibu katokea Mbeya City. Timu yake imeshuka daraja. Yaani mimi hata TFF kumpa uraia yule mtu imeshangaa. Mtu na miaka 29 unampa uraia wa Tanzania, atasaidia nchi gani? Atasaidia kitu gani Tanzania huyu? Ana miaka 29. Bwana ana miaka 20 sawa. Lakini walimpa kwa sababu tu ya siasa ili aisaidie Simba, kwa sababu sasa jiwe 12, huyu wa 13 wa kigeni. Ili tukimpa atachezea Simba kwa sababu mchezaji wa ndani. Sasa mtu katuambia sisi yeye imeshuka daraja. Wewe unamchukua leo hii ndo tegemeo wa Simba. Jana Kibu Dennis hatari. Katika timu gani Mbeya City imeshuka daraja? Lakini mtu ukimwangalia Mayele ndo bingwa wa Kongo. Yule Jesus Morocco ndo bingwa timu ya nchi ya Kongo AS Vita. Huyu Mashabani ndo mabingwa wa nchi ya Kongo. Sasa ukiangalia ligi ya Kongo katika Afrika ni ya 5. Sisi yetu ya ngapi? Kwa hiyo tumechukua sisi watu bora, wametoka ligi bora, wamekuja kwetu huku. Kisaikolojia hata wachanganye, ukiangalia wachezaji wenyewe wachezaji kila Kibu Dennis ona. Yaani hao nao ndo tusumbue sisi hapa. Kwa hiyo sisi kwa ndio maana nikwambia kwa upande wetu sisi ligi mwaka huu ni nyepesi, na maanisha na kiongea sababu tuna wachezaji bora. Mtu kama Mangala chukua masiara. Mangala yule nani yule kijana Mangala alienda zake wapi alikocheza ligi ya Morocco? Sasa Aucho wote walikopo huko. Sasa leo kuja mtu kama timu kama Yanga huku. Yaani sasa kama umemtoa mtu Simba, umemtoa mtu Yanga, umempeleka Dodoma Jiji, lazima ataperform tu. Labda hao kina Said Ndemla anashangaa ameenda huko atakucheza nyewe wacheze. Yaani mtu kwa Simba aenda Mtibwa, bado kazi ngumu. Wakati hapo Mtibwa sisi tuna watu, tuna Ndemla na kaa bench. Sasa yule Ndemla sasa hivi yuko Mtibwa huko tia maji tia maji. Kwa upande wa Simba kwa kweli mwaka huu ndugu zetu watu wa Simba, watusamehe tu. Kama wanasogania yule Manara waharibu kisaikolojia, wana miaka 10 mfululizo, miaka yao ni 4 na ishakata. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wetu, wao watulize tu, watulie tu, watu angalie vijana tunavyokula kuku kwa mlija.
Yanga tunaidhulumu. Yanga ile kulipia shilingi 5,000 kuiangalia ni dhambi. Yaani mechi za Yanga sasa hivi tuongeze kiingilio kuanzia 7,000 kwenda juu huko, kwa sababu tunaidhulumu. GSM afanya amewekeza pesa pale, wale watu wamekuja kwa pesa. Kwa hiyo tusidhulumu Yanga. Kwanza viwango vya kiingilio viongezeke kama alivyosema Manara. Kwa hiyo nyinyi waandishi wa habari mupeleke ujumbe TFF, tunaidhulumu Yanga. Yaani unaona pira kama lile ya Aucho anaficha, anapakua, anapewa banga, anatafuta watu watatu, anawafuata, anawapekua, anatoa pasi. Kibwana ndo kana mpira nyuma, anavuka mabeki wa Azam, anatoa pasi ya mwisho, tunapiga bao afu naona kwa shilingi 5,000. Dhuluma ile bana.
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawataarifu umma wa Watanzania kuwa inaandaa maonyesho ya 6 ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yatakayofanyika kuanzia tarehe 3 hadi 9 Disemba 2021. Maonyesho haya yatakayoenda sambamba na sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika yana kauli mbiu isemayo tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania, ikihamasisha Tanzania kutumia bidhaa bora zinazozalishwa na viwanda hapa nchini. Maonyesho haya yatafanyika kwenye uwanja wa maonyesho wa Mwalimu Nyerere Sabasaba. Kwa ushiriki au maelezo zaidi, tafadhali wasiliana nasi kupitia barua pepe sac@tantrade.go.tz, Instagram @TanTradeTZ, Facebook TanTrade Tanzania na Twitter TanTrade Page, au piga simu namba 0758001021.